Habari zenu ndugu zangu, mimi ndugu yenu Humphrey Polepole. Ninayo furaha kubwa kusema na ninyi tena leo. Nachoweza kusema ni kwamba namshukuru Mungu sana, mwingi wa rehema, ambaye ameendelea kutupigania na kutusimamia na kutulinda. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Pasina yeye kwa kweli mimi ni sifuri kabisa. Nikiwa mkweli kabisa, huyu namuita Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Pasina yeye mimi ni sifuri kabisa. Namshukuru sana Mungu. Mbili, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote, jamaa zangu wote, rafiki zangu wote, Watanzania wote ambao mmeendelea kumwomba Mungu ili impendeze, aendelee kulitazama kwa jicho maalum taifa letu na nchi yetu ya Tanzania, hasa katika nyakati tunazopita, kwa sababu mimi naweza kusema sio nyakati nyepesi, ni nyakati ngumu kidogo. Ni kipindi ambacho tunatamani kuwa wamoja, lakini wenzetu wanaona huenda wao ni bora zaidi kuliko sisi wengine wote kama taifa. Ni kitu cha kusikitisha. Kwa hiyo na sisi tumesema tunamuomba Mungu ili aingilie kati, awapatie viongozi wetu mioyo ya nyama, ili walitazame taifa zaidi kuliko kujitazama wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru wale mnaendelea kumtanguliza Mungu mbele, na mimi namuomba huyu Mungu wa mbinguni asiyeshindwa akawabariki maradufu, na baraka zile zikajae kwenu katika mtindo wa kusukwa sukwa. Ndiyo. Baada ya kusema haya, nikaona leo ni washirikishe mambo kadhaa. Ndiyo. Bado naendelea kukusanya takwimu za masuala ya kimaendeleo na nitakuwa nachambua masuala haya ya kimaendeleo na kuwajulisheni kama elimu tu, na mtu asije akasema unajua bwana sasa anafanya uchambuzi, kilikwenda ikarudi. Nataka tu kama mtu umepewa maarifa unayatumia kushare na wenzako. Ndio. Kwa nitakuwa nafanya hivyo. Nitaangalia kila sekta. Kwa mfano majuzi nilizungumza kuhusu ule mtindo mpya wa ujenzi wa barabara ambao nafikiri serikali wanatakiwa wajitafakari sana. Ni mtindo mbaya, utatuletea madeni kwenye nchi yetu, ule mtindo wa EPC plus F. Ndio, na kuna mianya mingi ya ufisadi iwapo mtindo huo utafanyiwa kazi kama ambavyo mwendo kasi ulikuwa unaelekea ukafanyiwe kazi. Lakini nitaangalia kilimo, nitaangalia uchumi, nitaangalia deni la taifa, nitaangalia jambo mnalipenda sana niliseme kuhusu bandari. Nitawaeleza ushauri ambao tayari tumeshausukuma, lakini kwa sababu jambo la hadhara hili nitafafanua pia kuhusu bandari na nafasi ya kipekee ya Tanzania katika usafiri na usafirishaji kwenye maji. Nitazungumza mambo mbalimbali na mengine nitawaambia nyinyi semeni chochote mnachotaka nyinyi nifafanue, mimi nitafafanua. Ni vizuri nikaweka msimamo wangu kutoka mwanzoni ya kwamba tupo katika kipindi ambako tumegawika sana na tunahitaji kuja pamoja kama taifa. Na rai yangu imekuwa hata kabla uchaguzi haujaanza, kabla michakato ya kuchukua fomu haijaenda, kwamba ni viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan wanapaswa kwa hakika kulileta taifa pamoja. Tumeingia katika uchaguzi tukiwa tumegawika, kitu ambacho si afya katika taifa letu la Tanzania linaloamini katika umoja kama mojawapo ya misingi ya kuasisiwa kwa taifa letu. Ndio. Ninasikitika kwamba viongozi wetu wanapuuza misingi ya kuanzishwa kwa taifa letu, umoja. Tunaingia kwenye kampeni katika namna ambayo taifa limegawika, lakini tunaingia katika kampeni katika namna ya kihuni kabisa kuliko kampeni yote tumewahi kufanya katika nchi hii. Tukianzia kwenye Chama cha Mapinduzi, taratibu zimevunjwa, zimevunjwa taratibu, katiba imesiginwa, kanuni zimesiginwa, desturi zimepigwa teke. Sasa mimi kama mwanachama wa imani wa chama hiki, sikuja na mdundiko, sikufuata cheo, sikufuata mshahara wala posho. Nikiona mambo kama haya yanatokea, nina wajibu wa kusema ndio. Na mtu wa mwanzo kabisa kwenye chama chetu ambaye alitufundisha kusema kwa uhuru si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Tulimpa heshima hii ya kuwa baba wa taifa kwa maana ya muasisi wa iliyokuwa Tanganyika na baadaye muasisi wa hii tunayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu wa kwanza na mwenyekiti wetu wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi. Yeye hata alipomaliza utawala wake aliendelea kuweka mawazo yake hadharani. Kwa nilisema ni vizuri kwa msingi huo kunapokuwa kuna jambo linalohitaji kuweka mawazo hadharani, watu wawe huru kuweka mawazo yao hadharani. Na leo nataka nianze kwa kusema ya kwamba kusimamia kweli sio kitu rahisi. Ndio. Hata Mwalimu Nyerere alijaribu kipindi fulani kusimamia kweli na ilikuwa ngumu sana kwa wakati wake. Nitawapatia visa viwili hivi. Kimoja ni wakati kumetokea vuguvugu la kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika na kundi almaarufu G55 au kwa Kiingereza wanasema G55. Mwalimu anaamini nafikiri mpaka mwisho wa uhai wake kuhusu uimara na umadhubuti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwalimu aliamini Tanganyika ikiletwa kiholela hivi inaweza ikateteresha misingi ya kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa G55 ilipokuja ni kama ilikuwa imeshika moto na kuonekana huenda ikakubalika. Alikemea, alieleza misingi, alieleza nyufa za taifa letu, alieleza mambo mengi sana kuhusu rushwa. Na namna ambavyo viongozi kipindi kile walionekana kama vile wanapuuza umuhimu wa kusimamia misingi ya taifa letu la Tanzania. Na Mwalimu hakuishia pale, akaandika kijitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Kale ka kitabu akakaandika, maelezo maneno mazuri sana, nimekasoma, katafute kwenye maduka ya vitabu, kanapatikana katika kitabu. Alipotaka kukachapisha walimpiga pini kila pahala. Mwalimu Nyerere anapigwa pini asiweze kuchapisha kitabu tu kwa sababu anataka kuweka mawazo yake hadharani, ukweli anaouamini. Ilibidi kile kitabu kikachapishwe Zimbabwe. Ndio tukaja kukipata hapa. Kwa kulikuwa kuna wahuni tangu enzi Mwalimu yuko, wahuni walikuwepo, wakamzuia asiweke Mwalimu mawazo yake hadharani. Mbili, mmepata kusikia kuhusu Mwalimu aliwahi kusema nitarudisha kadi yangu ya CCM, msiniletee ujinga, nitarudisha kadi yangu ya CCM. Na Mwalimu alisema jambo lile, inawezekana wengine wasio wameipata hii vizuri sana, lakini siku moja baada ya kikao cha halmashauri kuu kimetanguliwa na kamati kuu, na Mwalimu amechachamaa na habari hizi za kuweka mawazo yake hadharani na kukosoa, kwa sababu ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamfuata viongozi wawili wakati ule, akamfuata aliyekuwa waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mtaa kipindi kile, ambaye pia alikuwa naibu katibu mkuu, pamoja na waziri wa ulinzi wa wakati ule, ndio mmoja wa mwanzo ni Jenerali Ngwilizi na mwingine ni nafikiri alikuwa Maokola Majogo kama sitakuwa nimekosea, na kama nimekosea mtanirekebisha. Wakaenda mpaka Mwitongo Butiama, wakafika pale wakamwambia Mwalimu, sisi bwana tumekuja na tumekuja tukueleze ya kwamba sasa pale kuna naibu katibu mkuu na pia kuna waziri wa ulinzi. Sasa nimekuja ni tukueleze kuanzia sasa utakachotaka kuongea hadharani ni lazima kiwe kimepitishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ai, Mwalimu alikasirika. Ai, alikasirika vibaya mno. Akasema, hivi mnaelewa jina la baba wa taifa Lilitoka wapi? Limeandikwa popote? Limewahi kufanyiwa mchakato wa kusema huyu ndio baba wa taifa? Au ni heshima nimepewa na Watanzania? Ndio ule msemo, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Mnataka kadi yenu niwarudishie? Mwalimu akaingia ndani. Sasa nisiweke maelezo marefu, lakini ukafanyika mchakato pale wa kumpooza Mwalimu asiendelee na hasira ile, na wale mabwana ikabidi wasaidizi wengine wale pale wako pale wanasaidia rais mstaafu baba wa taifa. Si bwana, ondokeni bwana, mwende mwende, mambo mshakolo mshatindinganya hapa mambo. Wale mabwana kuondoka. Baadaye Mwalimu Nyerere akamtafuta Mzee Mwinyi, rais wakati huo, anamwambia bwana, umenitumia ujumbe. Na wale mabwana walivyoenda Butiama wakatua na ndege ya rais, sijui walikuwa wamepiga dili vipi, wakapata na ndege ya rais ikawabeba mpaka Musoma. Sasa Mwalimu akamweleza, bwana vipi? Na akaeleza imekuja hapa ndege yako na ujumbe na kunieleza maneno haya. Mzee Mwinyi muungwana akasema, bwana, mimi sijamtuma mtu yoyote, sijamtuma mtu yoyote. Kwa naendelea kuwakumbusha tena, wahuni ni watu wabaya sana, ni watu werevu werevu, wana hila kwenye vichwa vyao na mioyo yao, hila, wamejawa na husda, wanaweza wakaliunga jambo wakalipika wakampelekea mtu na halina maelekezo yoyote. Mwalimu alitengua uteuzi wa mmojawapo ya wale mabwana kwa maana hiyo. Kwa utagundua kama Mwalimu alimtisha asiongee, sembuse sisi leo unaweka tu mawazo yake hadharani, wanakuta majitu yanakuja, majitu yamevalia yale madudu ya kufunika, yananitafuta mie. Unanitafuta mimi kama unanitafuta unaniita rasmi vizuri tu kwa heshima kama kiongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi hata sasa. Usinifuate na majitu yamevaa ninja. Unataka kuniambia nini? Sasa nataka kusema kama Mwalimu alipitia wakati mgumu wakati huo, wengi wenu mtapitia wakati mgumu kwa kusema kweli. Msivunjike moyo, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Atulinde na kutuongoza katika kuisimamia kweli. Msiogope. Na mimi nawahakikishia, ndio maana nawasihi tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu hata mimi simuogopi mtu yoyote hapa Bongo, yoyote simuogopi. Mnielewa vizuri? Ehe, napenda tuniweke very clear. Naweza kuwa naheshimu watu, hata leo nitawaambia naheshimu watu, lakini kuwaogopa, that I shall never do. Mnielewa? Kwa maana hiyo. Kwa Mwalimu alimtisha. Kwa hiyo nimeisema historia mwanzo kama utangulizi wa kuatia moyo. Tumtangulize Mungu mbele, lakini tusiogope binadamu. Tukiogopa binadamu tunamkufuru Mungu. Nafahamu wengine mna mazingira magumu. Leo nimepata habari TCRA inatisha tisha wanahabari wasirushe maudhui yangu na vitu kama hivyo. TCRA, nisikilizeni niwaambieni. Mimi natoa rai kwenu, msitoe amri zisizo halali. Atakuja mfalme mwingine, mtaingia matatani. Mimi nawasihi kama ndugu yenu. Ehe, mkurugenzi yule wa TCRA mimi nimefanya naye kazi nilipokuwa bungeni nikiwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, na yeye akiwa kule IGA ama e-government. Mtu muungwana. Na mimi nakusihi itende kazi yako kama ambavyo umekuwa muungwana na mtu mwenye kujishusha sana.
Usikubali mashinikizo nje ya utaratibu. As young as you are, tenda lililo ndani ya sheria. Usiongozwe na mashinikizo yasiyofuata sheria. Wewe unastaafu miaka 60, kwa umri wako ukijitazama, niambie mpaka miaka 60 watapita marais wangapi? Sasa ukianza kutindinganya leo, halafu watakuja marais wanaotaka kunyoosha mambo haya, umetindinganya leo, utayanyoosha nyosha vipi bila kuingia kwenye matatizo? Liko la kuzima mitandao bila kufuata utaratibu. Yote haya jitahidi ujiepushe nayo, jitahidi sana. Sasa niseme hii ya TCRA kwa sababu kuongezeka kwa watu kutishwa tishwa na nini, hichi ni kitu kibaya na hakikubaliki. Kuwa mweledi daktari, kuwa mweledi. Wewe ni mtu hodari, simamia utaratibu. Mashinikizo yanapozidi, eleza kwa barua, hili haliko sawa. Ongea na viongozi wako. Hawa wanakuwa mashinikizo saizi, yatakapoharibika kesho hawatakusaidia, watakuwa walishapata lao. Acha kutisha hawa watu kama hawajavunja sheria. Unajua kuna wakati mimi mwingine nikizungumza mnafunga mitandao ya kijamii, lakini wako watu wengine wanazungumza, mnawaacha huru. Hii ni kesi ya kujibu. Hii funga funga mtandao, tutaanza na wewe, kwa sababu wewe ndio mkubwa wa taasisi. Kwa nini ulifunga mitandao? Kulikuwa kuna tishio la usalama wa taifa? Mimi nikutie moyo, simama kwenye utaratibu. Nimekutaja moja kwa moja kwa sababu nakufahamu. Simamia utaratibu, simamia utaratibu. Hilo la kwanza. Hilo ni sema la kwanza. La pili, hivi karibuni mlimsikia mzee Wasira alinisema kidogo, lakini alinisema kwa namna fulani ya kuto kumtaja jina, lakini wenye akili mnajua kama huyo Polepole huyo bwana. Kuna mtu siku hizi anazungumza anataka kujifanya yeye Mkatoliki kuliko Papa. Kwanza mimi niwaambie hii kauli ya kihuni ndio ni bahati mbaya, namwambia makamu wangu wa mwenyekiti, kwenye CCM hatuna madaraja, sisi wote ni sawa. Tena nikwambie ndugu makamu wa mwenyekiti mzee Steven Masato Wasira kwamba kwenye CCM kimsingi cheo cha juu kabisa kwenye CCM ni mwanachama na viongozi ni watumishi, na ndio maana msingi wa uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Sasa unaponiambia kuna mtu anazungumza kana kwamba yeye ni Mkatoliki kuliko Papa, kwa kwenye CCM Papa ndo nani? Kwenye CCM Papa ndio nani? Mama Samia au wewe? Hata kama Papa ndo Mama Samia na wewe, hii tena mtihani huu, mtihani mkubwa. Papa ndio nani kwenye CCM? Sisi wote ni sawa, na CCM imeeleza kwenye ibara yetu ya katiba ya 4 kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitaka kuwa mwana CCM unaamini binadamu wote ni sawa. Sasa unajua basi kwa Wakatoliki Papa na Mkatoliki wa kawaida si sawa. Sasa huyo alikuwa ni bora zaidi katika chama chetu kuliko mwanachama ni nani? Wanachama wote ni sawa. Halafu unaenda mbele unasema huyu bwana anataka yeye anachotaka kilikwenda ikarudi. Mimi nawaambia ukweli, wewe umeshiriki kwenye kikao ambacho wewe ulipatikana kilitindinganya katiba na umeshindwa kumshauri mwenyekiti. Unataka nikueleze ulitokea tokea vipi ukafika ukawa makamu mwenyekiti? Mimi najua. Unajua ukishakuwa kwenye CCM, ukishadumbukia kwenye kisima cha CCM cha maarifa, Unapata habari za jana, leo na za kesho. Zote hizo mimi ninazo. Sasa usiende kukoroga mambo zaidi. Unajua hata siku ulivyo baada ya kuteuliwa ulifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, ukasema wakati anatafutwa makamu wa mwenyekiti wewe uliona ndio unafaa. Ubinafsi ni mojawapo ya vita kubwa tunavipigana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ubinafsi. Wewe unafaa kama nani? Kwa nini unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Kwa lipi ulilokuwa nalo kwamba wewe ni bora? Kwa sababu ulikuwepo kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama. Kuweko kwako wewe kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama kuna kufanya vipi wewe kuwa mtu bora? Kuwepo kwako kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya CCM kuna tuongezea faida vipi sisi kama Chama cha Mapinduzi? Unajua kwamba msingi mmojawapo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kujishusha. Unasema niliona hakuna mwingine isipokuwa mimi nastahili kuwa makamu wa mwenyekiti. Oh, mzee, tazama maneno hayo, jifunze kuwa mtu wa kujishusha. Unielewa? Mbona kuna wazee wengi waungwana hawana kiburi na jeuri kama wewe? Jifunze kwao. Si dhambi kujifunza uzeeni, si dhambi. Unataka tuseme kwamba jina lako alishinikiza nani wewe ndio uwe makamu mwenyekiti? Kwa sababu nitakwambia, nikikutajia utagundua wakati mwingine utaona kwamba na wewe ni sehemu ya tatizo kwenye chama hiki. Acha. Au unataka niwaambie Watanzania ya kwamba katika mtu mmoja aliwahi kumtukana Mwalimu Nyerere, wewe ni mmoja wapo. Sasa kama uliwahi kutukana Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa hili wa kibinadamu, sisi tuna heshima gani kwako? Tazama mzee, usifanye maneno ya namna hiyo, usifanye. Hebu sikiza niwaambieni. Unafahamu kwamba mbuga ya Serengeti inaanza Arusha huko, inapita maeneo mengi, inakatisha huko, inakwenda mpaka mkoa wa Mara huko juu kabisa, inakwenda mpaka ziwa Victoria. Na Mungu alivyoumba Tanzania akaweka ili Serengeti pale, aliitengeneza usanifu wa uumbaji wa Serengeti ilikuwa wanyama wakiwa mbugani, kuna kipindi wanakwenda ziwa Victoria moja kwa moja. Tazama ramani ya Serengeti inaishia ziwa Victoria. Nataka mtazame ramani ya Serengeti inaishia hivi hapa ziwa Victoria, ili wanyama wakanywe maji warudi. Aliyetindinganya pale na kushawishi wananchi waweke makazi kwenye eneo la Serengeti ni nani? Ni wewe. Ukaiingiza serikali hasara. Ni wewe mzee Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere hakukubaliana na jambo hilo, akakupinga, akakwambia unaharibu ecosystem ya Serengeti. Wewe wakati huo unatazama tamaa ya kisiasa, unataka ushawishi watu waingie mbugani. Unajua hata leo migogoro ya mbuga ni kwa sababu ya viongozi wapumbavu wanaohamasisha wananchi kwenda kwenye maeneo ya mbuga badala ya kuwapanga na kuwawekea utaratibu mzuri. Mwalimu amekataa, wewe ukampinga. Au nataka niseme zaidi kwamba hukuishia hapo, ukamfuata siku moja Mwitongo pale. Sasa hii nisiongee na wewe, naongea na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mzee Wasira akaenda pale Mwitongo. Kafika Mwitongo, akafika pale mwalimu zake, mwalimu yuko ndani. Akaanza kuongea maneno pale kwa sauti, huyu mzee haelewi siasa, Wale mimi ni watu wangu, huyu mzee mimi sijapata kuona mzee mpuuzi kama huyu. Huyu mzee Wasira anasema baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere mtu mpuuzi, huyu mtu mpuuzi kabisa. Kumbe Mwalimu akawa ametoka chumbani amekuja, anakuja. Kwa mzee Wasira yuko hapa anaongea, anasema huyu mzee mpuuzi kabisa huyu, hajui wale ni wapiga kura wangu. Mwalimu Nyerere yuko nyuma yake. Sasa watu wote wakabidi wakawa wamekaa kimya, kumnyamazisha hawawezi, kuongea nao hawawezi, wamepigwa butwa. Sasa alivyoona anaowasimulia wamepigwa butwa, akajishtukia, anageuka nyuma, anamkuta Mwalimu. Mzee Wasira aliondoka, hakuaga. Na mzee Wasira hajawahi kuonana na Mwalimu Nyerere kutoka siku ile mpaka Mwalimu Nyerere anafariki. Ushasikiaga kwenye familia kuna ndugu anagombana na baba yenu alafu hapatani naye mpaka baba anafariki. Unajua kwenye familia nyingi kuna watu wajinga kama hawa. Unafahamu hicho kitu? Ndio mzee Wasira. Mimi nasema wewe umeingia katika mtindo ambao ukisema tena nitamtaja mtu ambaye amehusika kufanya uwepo ulipokuwepo. Mimi sina tatizo kusema kweli, kwa sababu ninaamini ukweli pekee ndio unaweza ukalinda ninapozungumza, ukanilinda na hata kwa Mungu. Mimi sikubaliani na mambo yanaendelea kwenye Chama cha Mapinduzi, sikubaliani. Hiki chama sio mali yenu, sisi wote ni wanachama. Kwa hiyo ndugu makamu wa mwenyekiti, kabla hujanyoshea kidole mtu ambaye anapiga kelele kusema rekebisheni makosa, tazama mavidole haya yamekuelekea wewe, jirekebishe. Mimi nakwambia kama kijana mdogo, kiongozi, jirekebishe, usifanye hivi, acha lugha ya ubaguzi. Alafu ukiwa pale kwenye halmashauri kuu wakati Chama cha Mapinduzi kinaanzishwa, mimi sikuwepo, hata sijazaliwa. Sasa tungekuwa tunapima watu kwa kuwepo zamani, basi kila mtu angefeli. Ni sawa sawa na kumpima samaki na ngedere kwenye kupanda miti. Samaki atafeli tu. Please. Tatu, ndugu zangu, tatu, nilitaka niwaambie sifa moja ya CCM mtandao. CCM mtandao huwa inaamini nje ya organization ya chama, yani chama kama taasisi kile, huwa wanapuuza. Wanapuuza kabisa, hamna puuza. Wanatengeneza mifumo mingine nje ya chama, ndio hiyo inaendesha chaguzi na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata juzi niliwaambia ile code alisema Mzee Kikwete, alisema hivi, kila mtu anajua kwenye kutafuta uongozi, kila kiongozi anapokuja anakuja na watu wake, mtandao wake. Na Mama Samia yuko pale akasema Emmanuel anajua kwa sababu yeye Mzee Kikwete ni mwanamtandao, Emmanuel Nchimbi ni mwanamtandao, huyo Mzee Wasira ni mwanamtandao vile vile, kwani hatujui? Lakini desturi ya CCM ni chama katika vikao watertight, mule ndani tunaulizana nani mtu hodari, ndo tunasema huyo anaweza kutusaidia. Lakini CCM mtandao inaondoka. Kwa mfano sasa hivi nitawaambieni, kabla sasa hivi 2010 wakati Mzee Kikwete anatafuta urais muhula wa pili, aliyemsambazia fomu familia yake. Sasa ukishaona mgombea urais anapatia familia yake kamsambazie fomu, si maana yake hana imani na chama, mwanamtandao. Unakumbuka Edward Lowassa na mambo ya For You movement na nini? Unakumbuka kijana wake ndio yuko pale mstari wa mbele na wapambe wake. Haya, sasa hivi kwa sababu watu wengi mmeniuliza hivi Mama Samia ni mwanamtandao? Kwa ninavyoona Mama Samia anafanya kazi na wanamtandao. Kwa huwezi kufanya kazi na wanamtandao alafu na wewe ukawa tofauti. Kwa hata sasa hivi chama, organization ya chama hamna kitu. Pale Lumumba, piteni, si ni uchaguzi saizi, Lumumba pamepoa. Makao makuu Dodoma vile vile hamna shughuli pale.
Shughuli ziko Masaki, ule mtaa wa mwanzo pale karibu na ile hoteli gani kwa baharini, karibu na Slipway hapo hapo. Slipway yenyewe iko hapa, yani Slipway iko huku, wao wako hapa. Nitawatajia siku nyingine mkawasalimie. Na nyingine iko kwenye kona kule, na nyingine Sinza huko. Nani anachapa matisheti na nini? It's very unfortunate. Mtoto wa rais Mama Samia, Bwana Abduli ndio anashughulika na mambo yote haya. Hata watu wanatukana tukana mtandaoni ni timu ambazo Bwana Abduli anahusika. Sasa mtu abishe, nitawatajia kwa majina, kwa ofisi walipo, vilipo viwanda vya kuchapisha matisheti na kila kitu. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye kampeni utagundua shughuli nyingi za kuendesha kampeni zinasimamiwa na familia, mtoto wa rais. Kila mtu anajua kwenye CCM. Hili linachafua taswira na heshima ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunaonekana chama dhaifu, chama uchaguzi, ukifika uchaguzi kinakuwa si chama, chama kinakwenda mikononi mwa watu. Baada ya uchaguzi kimedhoofika, kwa sababu hata kikienda mikononi mwa watu huwa hakirudi, ndio kinatumika wakati usiokuwa wa uchaguzi, kinatumika na watu kuisimamia serikali kutekeleza maslahi ya watu binafsi. Hili halikubaliki. Wala mimi sitaki kusema angalikuwepo mwalimu hapa ingekuwaje. Mimi nawaambieni sisi tuko wana CCM wa imani, tupo, hatutakubali tabia kama hizi. Kwa hiyo yuko kio kikundi anasimamia Abduli na watu wengi na wafahamu kwa majina. Hata juzi juzi hapa unaona kuna watu wanajitokeza wanasema, oh, sisi mimi msaidizi wa Polepole, nilifanya naye kazi Polepole, sikubaliani naye. Watoto mimi nimelea vijana, nimelea mimi kama wadogo zangu, watoto chini yangu, nawafundisha mambo ya chama. Unagundua wengine maskini ya Mungu, wengine niliwafukuza kazi kwa kukosa uadilifu, leo wanatafutwa na kundi hili la Abduli kusema nenda kamseme, nenda kamseme. Mimi nawaambia hivi, nimeishi maisha ya kibinadamu lakini yaliyozingatia misingi ya uadilifu. Semeni chochote, lakini nitarudi hapa kusimamia mambo ya msingi. Hilo sitaacha. Na mkiendelea na wale vijana, kitakachofika nitawatajia, na nitashindwa kuelewa kwa nini jeshi la polisi halisimami imara kundi hili la Abduli wale, kwa sababu hata masuala ya utekaji watakuja kuniuliza mimi, oh, wewe kwa nini unasema hivi? Yule ni mtoto wa rais, kwa nini unamtaja mtoto wa rais? Kwa mimi ni mtoto wa ng'ombe, si ndio? Mimi ni mtoto wa ng'ombe, si ndio? Acha maneno hayo wewe. Sasa leo nimesikia Emmanuel Nchimbi anasema baada ya uchaguzi wa siku 100 wataunda tume ya maridhiano. Watanzania mtakuwa wajinga sana. Mtu anakufuata, anakusemesha maneno ya kuudhi, wewe umekaa kimya, anakunasa vibao, halafu anasema naomba turidhiane. Wakati anakusemesha maneno ya kuudhi, sisi wote mashahidi tulikuwepo, tunasema alo, huyo hajakukosea kitu, wewe ndio mkorofi. Anakunasa vibao, alafu anakuambia sasa naomba turidhiane. Mimi nitasema kama mtakubali kuridhiana katika mazingira hayo, yani tulikuwa na muda kabla ya kwenda kwenye kampeni na sasa hivi tuna muda turidhiane. Hawataki, wameweka kiburi, hawataki kuongea na mtu, hawataki kuweka mwafaka wa kitaifa, hawataki kusikia lolote, wamezuia wengine wasishiriki kwenye kampeni, wameweka kwenye kampeni vyama mipango yao, project zao, vyama feki.
Yaani hivi si upinzani. Ndio maana unaona hata wagombea wanazungumza alafu wanamsifia Mama Samia. Halafu hawa ndio wanataka twende, wakishashinda ndio tufanye maridhiano. Maridhiano ya nini? Kwa mambo mlioweza kuzuia? Watakuwa wajinga tu watakaoridhiana kwa mtindo huo. Turidhiane sasa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Watakaokubali kuridhiana wakati huu, wakati huu utakuwa wakati wa kuwajibishana, sio kuridhiana. Turidhiane sasa. Na Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na nchi hii na mwenye hofu ya Mungu wa mbinguni atasimama imara kusema turidhiane sasa na sio baadaye. Watakaoridhiana baadaye na matendo mabaya yanafanyika sasa hivi watakuwa wasaliti wa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja nyingine nimetaka kusema, nimeliona hili mara nyingi mtandaoni, na hii ni wasihi sana wasaidizi wa rais, hasa wenzetu wanaosimamia usalama wa rais. Na hapa sizungumzi kama mgombea, kwa sababu mimi simuungi mkono kama mgombea, kwa sababu amevunja utaratibu kwenye Chama cha Mapinduzi, hataki kuridhia hoja, na sijamuelewa sababu yake ni nini analazimisha mambo haya. Ni hizi tuhuma tunazisikia. Sasa niwaambie hivi, unajua hivi karibuni tumeona mapicha mtandaoni, mama anapiga picha zisizo rasmi na bwana mmoja Mzimbabwe anaitwa Wicknell Chivayo. Mi nimeumia roho, imeniuma, imeniuma sana. Unajua rais wetu ni rais. Rais, naenda kwenye nchi za watu, ukaa naye hapa na hapa, hapa na hapa, unashika hivi, unashika hivi. No! Nimetaka zile picha niweke hapa, nimeona aibu. Lile jamaa limemzoea rais wetu katika namna, nimeona aibu na hasira na wivu mkubwa, kwa sababu rais wetu tulikuwa tumuonee wivu. Nizungumzie mgombea wa CCM sasa hivi asiyefuata utaratibu, no, nazungumzia rais ambaye ni taswira ya nchi yetu. Li mtu lina maskendo kila pahala, maskendo kila pahala, picha anapiga. Nauliza watu wa Ikulu, idara ya usalama, mkurugenzi DGIS, unakuwa wapi? Rais anapiga picha holela na majitu holela Ikulu. Kipindi fulani nilikuwa sijui ni Malawi ile au nilikuwa bungeni sikumbuki, alipo Mbowe alipotoka gerezani akaenda kuibukia Ikulu, nikaona picha Mbowe kapiga, yuko Mama Samia pale na Mbowe amekunja nne. Watu wa itifaki wa idara mko wapi? Yaani rais amekaa kawaida, normal posture, hafu Mbowe kati ya nne Ikulu hivi. Sasa ndio hili jamaa hii, huyu bwana Wicknell Chivayo amekaa Ikulu, amelalia kochi letu lile la walipa kodi, kapiga na miguu namna hii, halafu Mama Samia amekaa hapa, picha ziko mtandaoni. Why? Why? I am very disappointed na mambo haya. Mnatweza heshima ya urais na rais na ikulu yetu. Ikulu ile sio ya kuingia wahuni. Lakini hapa nakuja kwenye hoja ya pili, ukimtoa Wicknell Chivayo, lakini mama amezungukwa na watu wana maharufu ya ufisadi. Juzi nimewatajia kuhusu Angela Kizigha ambaye mimi namfahamu na yeye ananifahamu, tunafahamiana. Inaleta picha gani? Mtetezi wa mali, rasilimali na fedha za Tanzania anazungukwa na watu ambao wana harufu ya ufisadi. Mtoto wa mama Abduli, tazama urafiki wake Ukifanya kitu kwenye uandishi wa habari kinaitwa mind map. Hapo unamkuta Rostam, mtoto wa mama, na watu wengine hivi wana maharufu yasiyofaa kiuadilifu, kisiasa. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli. Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali. Mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili siku ile mimi nisiyoijua atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe na hatua stahiki zichukuliwe. Na hii inanipeleka kwenye hoja yangu ya mwisho kwa siku ya leo, ambao ni ushauri wangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Ushauri wangu kwa vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi, Idara ya Usalama, Jeshi la Polisi, taasisi yetu ya kupambana na kudhibiti rushwa, uhamiaji, hawa ndio wale wa mwanzo, na wa madawa ya kulevya. Tunzeni kila kipisi punje ya taarifa inayohusisha matumizi mabaya ya madaraka ya mtu yoyote, kwa sababu iko siku inakuja tutataka hesabu kwa kila mtu aliyekuwepo kwenye vyombo na mwenye dhamana ya kutunza taarifa hizi. Mimi najua, mnajua. Tunzeni hizi taarifa. Hatutaka kusikia zimepotea, hazionekani, zitapotea na wewe. Yaani taarifa kwenye vyombo hivi tutakaposikia zimepotea, atakaye kuwepo anatakiwa kutoa hesabu, zitapotea na yeye kwa mujibu wa sheria, taratibu, katiba ya nchi yetu. Tunzeni hizi taarifa, inajulikana, inajulikana, inajulikana kabisa, inajulikana kabisa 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 kabisa. Tunzeni hizi taarifa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Awamu itakayokuja nitakuwa navuka wiki wiki, unless kuna dharura inakuja, nitakuwa nachambua masuala ya kimaendeleo na kuendelea kusisitiza muafaka. Tujenge uelewa wa pamoja na muafaka Kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Kiburi kwenye jambo hili ni kutweza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu.